Swali la mwisho, je, utaendelea kunyukana? Utaendelea kufanya kile kinachoonekana au kinachosemekana kuwa unanyukana ama unashindana na serikali, ama utaendelea kueleza malalamiko yako katika mitandao mpaka mwisho wa maisha yako?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tusigombane njiani, tusiumizane njiani. Tulitoka kumoja, tunarudi kumoja.
Haleluya, mtu wa Mungu. Ninaendelea kulia na kufungwa au kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 ghafla kwa watoto wangu wawili walioko Moshi mjini. Kwa usiyefahamu, ambayo hujatazama klipu nyingine ambayo nilitoa jana, ni kwamba watoto wangu wawili wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela, na ambacho hawakupata fursa ya kisheria ya kutumikia kifungo cha nje, ingawa mchakato unaendelea, lakini majibu yaliyotolewa mwanzoni yalikuwa ni majibu yenye kuumiza mno. Sasa hapa naweka sawa baadhi ya maswali yanayokuwa yameibuka kwa sababu ya kuongea kwangu kwenye mtandao ama kwa sura kama hii. Ikumbuke nilikwambia sauti yangu sio imara kwa sababu ya afya na hali niliyonayo, na hivyo kuchambuliwa kwa kina juu ya hali ikoaje utafuatilia kwenye klipu iliyotangulia. Katika klipu iliyotangulia, kabla sijayasoma maswali kwa ujumla, katika klipu iliyotangulia nimeeleza kwamba kisheria hicho kilichofanyika kwa watoto wangu ama walichokifanya mpaka wakatiwa hatiani ni kosa kisheria, na mamlaka ama mahakama iliyowahukumu kifungo hicho najua ilikuwa sahihi kisheria, lakini kiutu ama kama ingefuatwa haki, nina hakika inawezekana kabisa watoto wangu hawakuwa na kosa kwa mujibu wa haki. Wote wawili ama mmojawapo hawakuwa na kosa. Lakini lalamiko langu hapa sio ifuatwe haki ama ufuatwe utu, ama ombi langu sio ifuatwe haki ama ufuatwe utu. Ombi langu ni ile fursa ya kisheria, fursa ya kisheria wangepatiwa, fursa ya kisheria ambayo kifungo chini ya miezi 6, chini ya miaka 3 wanaweza kufungwa, na hasa kwa kosa la kwanza wanaweza kufungwa kifungo cha nje cha kuitumikia jamii wakiwa wanatokea nje, kuliko sehemu ile iliyoitwayo gerezani, ambayo kimsingi ina kazi ya kuua utu wote wa mtu, akili yote ya mtu na maisha yote ya mtu, ambapo atakapotoka hapo aidha atakuwa amejifunza matendo mengi mabaya, atakuwa amepandikizwa roho mbaya na chuki, atakuwa amewekewa moyo wa kisasi. Lakini pia hata kama ataonekana ametulia, atakuwa na woga unaosababisha uchungu mwingi na madhara mengi ya moyo, na hata kushindwa kufanya maamuzi mengi kwa kujiamini. Hasa kama atajiamini, ujua atakuwa amekusudia kuwa mbaya sana wa moyo na kutenda mambo mengi mabaya kwa watu. Kimsingi, kiujumla, kinachofanywa ama kinachosemekana kwamba ni kisheria wafungwa wafanywe vile au mahabusu wafanywe vile walio magerezani, Mimi kwa kitabu nachofikiria kukiandika sio muda mrefu, kukitoa sio muda mrefu, nimejaribu kuchambua urekebishaji ni nini, udhalilishaji, mateso ni nini, na kile kinachofanyika ni nini kwa mujibu wa neno la Mungu, lakini pia na ubinadamu. Kwa hiyo kama panakuwa na fursa ya watu kuto kukaa pale ili tuwaokoe na mauti ya akili zao, utu wao, maisha yao, hata akitoka mtu huyo anakuwa ni maiti inayotembea, iliyokufa kwenye akili. Tuwatoe kwenye mazingira haya, lakini pia tuonyeshe kwenye kitabu hicho nimeonyesha, unajua hofu kubwa za nchi zetu zinalazimisha sana ajira, kwa sababu inaonekana wakiondoa ajira fulani watu, mfumo fulani wa mateso, watu watakosa ajira. Kwenye kitabu hicho nimetoa mapendekezo ya askari magereza twaweza kuwatumia kwa njia ipi na wakabaki kwenye ajira, ila hii njia tunayowarundika wafanye yale wanayoyafanya juu ya mahabusu na juu ya mfungwa, hiyo naamini kabisa, naamini pengine tumekosa lugha iliyonyooka ya kushauri ili mambo yasiyo hivyo. Lakini kwa ufupi tu nikwambie, nimeshauri kwamba ikiwezekana askari wetu, mahakama zetu, waendesha mashtaka wetu, mawakili wetu, polisi wetu na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tungewatumia kuwa katika jamii wakazuie makosa yasitendeke. Lakini pia nimetoa na ushauri mwingine kwamba watu wanafanya makosa kwa sababu zipi? Ni kwamba mamlaka hazigawanyi kwa mgawanyo sawa rasilimali zinazopatikana. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanatafuta njia ya kuyaokoa maisha yao na kuyaponya, ndipo wanaangukia katika kile kinachoitwa makosa ama uhalifu. Nitakuja kutoa sana hayo maelezo, lakini hapa niendelee kufafanua kidogo juu ya watoto wangu. Kwanza niifahamike, nimesema hapa sidai, kwa sababu kisheria kupata kifungo cha nje ni busara ya Bwana Huruma. Ukishasikia mtu Bwana Huruma, manake mshawishi, onyesha maumivu na uchungu, akuonee huruma. Na mimi sitaki kudai kwamba watoto wangu au na wote waliofungwa chini ya miaka 3 wafungwe kifungo cha nje kwa sababu ni takwa la kisheria, kwa kuwa ni takwa la kisheria, lakini lina mahali fulani ambapo linategemea busara na matakwa na mapenzi ya mtu. Basi huyo mtu nataka nimuonyeshe huruma zote na maumivu yote, ili ikiwezekana watoto wangu hawa wawili, kwa sababu nilizosema jana, ama wafungwa wote waliofungwa chini ya miaka 3, ikikupendeza, ikimpendeza Bwana huruma wa mahali walipo watoto wangu au Bwana huruma mkuu. Nimesikia kama ni kitengo kinaitwa EML. Kwa hiyo Bwana huruma mkuu wa taifa waangalie wafungwa wote waliofungwa chini ya miaka 3, uwahurumie. Na kwa bahati mbaya, maskini wa watu, maskini wa Mungu, tunaofungwa, waliofungwa ni wale ambao hawana mtu mkubwa mbele yao au nyuma yao. Nimekaa gerezani, sijaona mtoto wa mkubwa akiwa gerezani, na siamini kama ni wakamilifu au ni watakatifu watoto wakubwa au wakubwa wenyewe. Na hata wanaokuwa wamefanya makosa yastahilio hata adhabu ya kifo, basi unakuta tu mzigo, si kuna mambo yanakuwa yamefanyika fanyika uelewi elewi, basi unakuta ndiye anayekuja kufungwa kifungo cha miaka 2, mwaka mmoja, lakini pengine aliua red handed. Aliua tu kabisa kwa namna ambayo ni dhahiri kabisa na alifanya makosa. Basi unakuta kama tu ana mpunga wa kutosha, unamwona tu jamani, kama ana mpunga wa kutosha, basi unakuwa na uhakika kwamba hapa tutakuwa naye hapa gerezani. Hawa ni watu ambao makosa ni kutokuwa na hela, makosa ni kutokuwa na mkubwa, mtu mwenye cheo ndo makosa.
Kwa nchi zetu. Lakini ukiwa tu na mpunga wa kutosha, basi hapo gerezani unaweza ukaonekana onekanapo siku mbili tatu, na baadaye kawa tu hauta, yani ni vigumu sana, yani itakuwa wapo, lakini nimekaa mimi miezi 4 na nikaona ni vigumu sana mtu anayekuwa na mpunga wa kutosha au na wakubwa nyuma yake au mbele yake kuwepo hapo siku nyingi. Basi utakuta tu siku mbili tatu tu umekwenda huko kwenda huko, basi utakuta humuoni, siku zinakwenda. Naamini mashauri na mapendekezo yangu yataleta, yanaweza kaongeza tija katika jamii. Kuna maswali kama manne hivi ambayo yanaibuka katika klipu nyingi ninazozitoa. Niyasome yote alafu mtasoma majibu yake. Swali la kwanza, kwa nini useme mitandaoni mambo yako? Kwa nini mambo yako useme mitandaoni? Kwa nini usiwe una waona wahusika kwa siri? Swali la pili, je, unaamini kuwa njia ya kulalamika hadharani mitandaoni ndiyo bora? Hauoni kuwa hiyo ndiyo inayotafsirika kuwa unashindana serikali? Kusema mitandaoni, hauoni kuwa inaonekana ndiko kushindana na serikali unaposema hadharani au mitandaoni? Takupa jibu lake. Tatu, kwa nini wewe watoto wako tu kufungwa kifungo cha nje? Hupigi kelele sana na watu wengine, ama unataka sheria zipinduliwe, ziamuliwe vibaya kwa sababu ya watoto wako? Kwa nini watoto wako tu? Nimejibu kidogo hapo kwenye maelezo yaliyotangulia, lakini naweza nikaongezea tena muda mchache. Alafu jambo swali la nne, je, utaendelea kunyukana? Utaendelea kufanya kile kinachoitwa kunyukana au kushindana na serikali au kueleza maelezo malalamiko yako katika mitandao mpaka mwisho wa maisha yako? Subiri ya jibu kwa ufupi. Swali la kwanza limekuwa ni kwa nini useme mitandaoni? Jibu ni kwamba kwanza fahamu, sianzi kwanza kusema au kulalamika mitandaoni. Zinakuwepo njia tunazozitumia kwenda kwenye ofisi mbalimbali, lakini uzoefu unaonyesha kwamba ikiwa unayekwenda kukutana na watendaji wa serikali wenye kitengo husika, ikiwa huna mtu aliye mkubwa, anayeitwa mkubwa, aliye mkubwa, au huna mpunga wa kutosha, asilimia kubwa inaonekana tu ni kama jamaa fulani upo upo tu umetokea kijiji tu fulani au maisha fulani, asilimia kubwa majibu utakayojibiwa, watendaji hao wa serikali hujibu lolote, hawawi na haja ya kuona uchungu ulionao, maumivu ulionayo. Kwa hiyo hiyo inakuwa imeshindikana na unakuwa hujui kama uliyewaona ndio wenyewe au la. Hivyo kuongea mitandaoni ni kutafuta kama uliowaona si waliokuwa wamekusudiwa, basi taarifa iwafikie wanaokuwa wamekusudiwa. Lakini jibu la pili ni kwamba sisi wengine kwa tulipo, ukimwelezea mtu kiongozi yoyote mwenye mamlaka yoyote akawa na kusudi la kutaka kutenda haki, kuamua kwa haki kwa ajili yako, kwa sehemu kubwa hujikuta wameingia kwenye hatari ya uhai wao au maisha yao. Hivyo hata kama mwanzoni amekuonyesha dalili za kwamba anaweza akasimamia jambo lako la haki, mbele kidogo unaona tu aidha anajitoa kwa kukuambia kwamba mchungaji, nimeshapata kitisho ama hatari ya maisha yangu, ama unakuta tu amegeuka, sio yule uliyekuwa umemuona amekujibu vizuri, unakuta amegeuka na anatumia maelezo yako yale yale kuanza kukukandamiza na kukutendea ukatili mkubwa ambao usingeutegemea. Kwa hiyo tunapokutana mazingira kama hayo, Ndipo tunalazimika kusema mitandaoni ili ikiwezekana muhusika aliyetakiwa kushughulikia apate taarifa, au muhusika mkuu au wahusika wakuu ambao kimsingi ni serikali ama watawala wa namna yoyote, wa wizara yoyote, wote wapo kwa ajili ya kusimamia ubinadamu na utu na ustawi wa watu. Hata kama amegawanyika, kuna mipaka, lakini kwa vyote vile waziri yoyote aweza kushughulikia ubinadamu. Ndio maana waziri wa afya, waziri wa biashara, si wa utamaduni, sio kwamba akikuta ajali njiani imefanyika atapitiliza tu kwa sababu inamhitaji waziri wa mambo ya ndani. Hapana, lazima ataweka pembeni mipaka ya wizara yake na kushughulikia ubinadamu atakaokuwa naona unakiukwa, unaumizwa katika mazingira hayo. Swali la pili ni je, unaamini kuwa njia ya kulalamika hadharani mitandaoni ndiyo bora? Huoni kuwa inatafsirika kuwa ndiyo kushindana na serikali? Nadhani nimejibu hata kwenye swali la kwanza kwamba sina mpango wa kushindana na serikali ama mwanadamu awaye yeyote. Kwa sehemu kubwa ninatafuta njia tu ya kueleweka nimebeba nini, lakini zaidi ya hayo sijawahi kushindana na mtu yoyote. Unajua, ndio maana pengine mimi ni vigumu sana kuniona ninakosa fulani. Sijawahi kushindana na mtu yoyote. Naweza nikashindana na ubaya, nikuonyeshe ni kwa kiwango gani ubaya huo utakuja kuleta aibu na madhara kwako na kwa mtu mwingine, lakini sio kushindana na mtu yoyote. Ndio maana ni vigumu sana kuniona nimewahi kupiga mtu na hata kutukana mtu. Kukaripia mtu sio kutukana. Kukaripia ni kutumia lugha itakayofanya mtu aone uzito wa kosa analokuwa amefanya. Kwa hiyo siamini pia ni kujibu hivi kwamba siamini kwamba njia ya kulalamika kupitia mitandao au hadharani ndio bora. Siamini hivyo. Naamini katika njia ambayo ni ya wahusika kuwafikishia taarifa kwa njia ya siri, na naamini kwa hapa nilipo, ikiwa watakuwa wamejua mimi ni mtu mwema, kwa vyovyote vile watakuwa wakinisikia kwa mengi, na hata wasiponiona mimi wakasikia tu ni wanaoongea nao wametumwa na Mbarikiwa, inawezekana watakuwa wanawasikia ikiwa wameshafika mara kujua mimi ni mtu mwema. Lakini kama bado wana mipango miovu juu yangu, kwa sababu hawataki kuona watu wema mfano wa mimi wakiwemo duniani au wakiwa hai, basi ujue kwamba hawataendelea kusikiliza chochote nitakachokuwa nikiongea, na hata nikiongea watakuwa wanasema unatupangia, unatushinikiza, wewe ni nani? Unataka uonekane kwamba wewe ndio unajua kila kitu, unatufundisha kazi. Sasa ukishawekwa kwenye eneo hilo, ujue ni umewekwa kama mwanadamu fulani daraja la tatu, na huwezi ukasikilizwa. Na pale utakapokuwa unaumia utatafuta njia ya kulia, walau hata kama utasikilizwa, utoe uchungu ulio ndani yako. Swali la nne, la tatu, kwa nini iwe watoto wako tu kufungwa kifungo cha nje? Nimejibu ni takwa la kisheria. Chini ya miaka 3 watoto wanaofungwa hapo wanatakiwa, na hasa kama ni kosa la kwanza, watumikie kifungo cha nje, na si kwa watoto wangu tu, bali nawaombea na wafungwa wengine. Hayo nimeeleza kama pale mwanzo. Lakini jambo la pili ni kwamba kama wakujua kuwa ni watoto wangu, basi wajue kuwa kuwafunga na hasa kuwanyima fursa ya kufungwa kifungo cha nje inatafsirika kwamba ni mwendelezo wa madhira na machungu yanayoendelea kunipata na wanaendelea kunitendea, wakishinikiza kwamba nilazimike kuacha Kuwa mwema, kuhamasisha mema na kupinga dhuluma na ubaya, kitu ambacho naamini kabisa kwamba sisi ni wale ambao maandiko yatuagiza na tunaishi kwamba tuwe waaminifu hata kufa. Sisi ni wale tunaojua kuhubiri neno la Mungu ni kupinga dhuluma. Yona alipokwenda Ninawi alienda kupinga dhuluma, kina Yeremia alipinga dhuluma, kina Nuhu mpaka Mungu anaangamiza dunia, Nuhu, Lutu ilikuwa imejaa zinaa na dhuluma. Kwa hiyo sisi ni wale ambao kuhubiri kwetu ni kupinga dhuluma, maonezi na uasi ama dhambi hususani ya zinaa kwa sauti ambayo wanaokuwa wametenda aidha wageuke na kuacha ama wakuue ukawe shahidi mwaminifu wa Mungu ama wa Kristo ambao alikuwa mwaminifu hata kufa. Swali la mwisho, je, utaendelea kunyukana? Utaendelea kufanya kile kinachoonekana au kinachosemekana kuwa unanyukana ama unashindana na serikali, ama utaendelea kueleza malalamiko yako katika mitandao mpaka mwisho wa maisha yako? Jibu ni hapana. Lengo la kufanya yote niliyofanya na naendelea kufanya, lengo lilikuwa wafahamu nimebeba nini na kina nia njema kiasi gani. Mpaka unaponiona hapa, na tutaniona sky vizuri kwa sababu ya shida niliyo nayo. Mpaka unaponiona hapa, niko kwenye mchakato wa kuitisha mazungumzo, ama nimeacha wazi mlango wa kuitwa kwenye mazungumzo ya haki na yenye dhamira ya dhati, yenye ustawi wa jamii, yanayolenga ustawi wa jamii yenye haki, yanayolenga ustawi wa jamii yenye haki. Mimi mwenyewe niko natafuta watu wawili nijiulize kwao, hivi mateso yote haya mnaonitesa, kwa jumla yote tunayemuuliza mnayenitesa, nasema sio sisi, sio mimi, sio mimi, si tunatumwa tu, si tunaagizwa tu. Kibiblia, kiutu, kibinadamu, mshikwa na ngozi ndiye mla nyama. Unayetesa hata kama unatumwa unalinda kazi yako, wewe umo, lakini pia na aliye juu yako anayenyamaza wakati wewe unanitesa na anasema sio mimi, ni hao hao huko chini. Kijumla, silence means it is mine. Ujumla inakuwa jambo lako. Kwa hiyo mimi katika yote haya ninayofanyiwa hakuna anayekiri moja kwa moja kusema kwa inafanya haya kwa utashi wangu. Kila mtu anakuambia mchungaji, yani wote tunakuhurumia, wote tunakuhurumia, yani wote tunasema tu mwe, kwani wanamtesa? Ila huyo huyo unakuta ndiye anayetoa amri niteswe, ndiye anayechukua hatua ya kuniumiza, lakini anafanya hayo. Kwa hiyo niko kwenye mchakato wa kuona nao kwamba hivi kweli kweli dhamira yangu na yote ninayoyafanya, mnaona thawabu yake, malipo yake ni haya mnayonifanyia. Atakaporuka kwamba sio mimi, ni yule, ni yule, ni wale kule, ni wale, nasema hebu naomba nikutane na hao ambao ndio unawaita, hebu nikusanyie hao. Sasa hapo hoja inakuja, wewe ni nani hata tukusanyike watu na vyeo vyetu na heshima zetu, tukusanye wewe, tukusanyike, tujadiliane na wewe. Anyway, inawezekana ni mwanadamu nisiye na hadhi hiyo, ingawa nafahamu baada ya maisha yangu kuna watu mtakuja kufahamu kwamba tuliwahi kuishi na mwanadamu aliyekuwa muhimu, tuliyetakiwa kumweka kwenye maeneo ya maana sana. Okay. Anyway, nje na mimi mchakato wangu wa kushindikana, nimeacha mlango wazi ikiwa wahusika wanaweza kuniita kwenye vikao vyao na mazungumzo yao. Isipokuwa nimesema mazungumzo husika yalenge haki. Mazungumzo husika yawe na dhamira ya dhati ya kuamini katika utu na haki. Najua nimepoteza mtoto kwa ajili ya Haya. Nimefungwa gerezani, mke wangu na mimi tuko katika mateso makali sana ambayo kimsingi yametokana na mfululizo wa mateso na maumivu haya ambayo yanaendelea. Hivyo siku chache zijazo naweza nikatoa clip ambayo itakuwa inaonyesha jitihada za kuitisha makubaliano. Nafahamu siwezi kudai mtoto wangu na akarejeshwa kwa hawa, zaidi naweza nikamdai kwa Mungu. Siwezi kudai wa mtoto wangu na hakuna malipo nayeweza kulipwa yakatosha. Lakini kwa nini Mungu aliruhusu nizaliwe mtoto yatokea haya yaliyotokea? Bila shaka alitaka siku moja ije itokee haki na ukombozi wa kweli katika nchi ya Tanzania, kwa wahusika kufahamu kwamba hawataweza kuilinda dhuluma kwa kuendelea kuumiza watu tu. Yaani kila atakayeinuka kulalamika, kupinga, kutoa maoni, kutoa ushauri, huyo ni kukamata, weka ndani, huyo ni kuua mtoto wake, kumuua yeye. Inawezekana mwisho wa siku wanaweza wakafahamu kwamba huku hakutakuwa na njia ila kugeuka, kutubu na kuamini kwa wema, sio hiki ambacho kinaonekana ni kama wamefundishana kutumia turuga twa upole, twa wema, kana kwamba wanajali na kuzunguka kusikiliza watu wanalalamika nini. Shida sio watu wanalalamikia nini, shida ni mnafanya nini. Nani anayetengeneza hizo kero ambazo watu wanakuja kuzilalamikia? Yaani unatengeneza mwenyewe kero, unaenda kutatua mwenyewe, unataka ujione mwema. Hapana. Wanaozalisha, wanaosababisha kero zitokee wangeandamwa, wangefanyiwa kazi, wangedhibitiwa. Inawezekana tusingekuwa na hizi kero za ajabu ajabu tunazoonekana tunazishughulikia. Watu wanaweza kushauri mambo kama hayo, njia gani itumike, kuwaita ni maadui, ni watu wanaostahili kufungwa magerezani na kuuawa. Naamini kabisa haitaleta, itakuja kufanya tu baadaye, je uone uliishi duniani zero, sifuri kabisa. Hivyo basi niseme kwamba natarajia kutoa klipu sio muda mwingi, lakini sio mpaka nje nitoe clip. Hata wahusika wakiniita tufanye mazungumzo ya haki ya wazi kabisa, yenye dhamira njema kabisa, tuelewane, tuelekee wapi, ili wote tuje tufurahie kuishi kwetu duniani. Sasa mimi kwangu kupotea kwa mwanangu na madhira yote yaliyonikuta, kama mwisho wa yote watawala na wanadamu wataingiliwa na huruma ya kutokudhulumu na kuumiza watu kivitendo, sio kimaneno, kivitendo. Yani mtawala, kiongozi uwe radhi hata kupoteza kacheo na kakazi hako, ila tu usiwe sehemu ya dhuluma na wizi na ukandamizaji wa jamii, ili tu wewe ubaki hapo. Kama tu tunaweza tukakubaliana kwa hayo, na inawezekana ndo mkawa na heshima kubwa kuliko vyeo mlivyo navyo. Maneno haya mkiendelea kuyaita ni ugomvi na ni mapambano, basi mimi ni wale tulioandikiwa, uwe mwaminifu hata kufa. Inawezekana kabisa mtaniua nikiwa na msimamo huu. Nami nasema heri wafu wafaao katika Bwana, pate kupumzika mara baada ya taabu zao. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Tazama Kristo Mungu mhukumu wa haki, yuaja kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Yu karibu mno.
Hii ni maana ya neno Maranatha.